Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli sasa ameibua madai kwamba aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati chini ya utawala wake yeye pamoja na wandani wake walifuja fedha za NSSF kwenye kaunti ya Bungoma. Aidha, seneta huyo anasema Wangamati atafikishwa kwenye bunge la seneti ili kujibu madai hayo ya ufisadi, kama anavyotuarifu Felix Wanjala.
Madai ya kuwepo ufisadi ndani ya serikali aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati yamefichuliwa na seneta wa kaunti hiyo Wafula Wakoli ambaye anamtaka gavana huyo wa zamani kukabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Mwambia Mheshimiwa Wangamati, you will have to account for every money, every tear of the people of Bungoma who you tortured, whom you ensured they suffer because of political expediencies. Because mtoto yeyote unayenyanyasa duniani humu, machozi yake Mungu yasikia mbinguni, na lazima utalipa kwa matendo yako hapa duniani. Watu wetu, sitaki kupita hapo kwa sababu leo
Wakoli amedai katika kipindi cha Wangamati uongozini alifeli kutenga mgao wa fedha kwa wafanyikazi wa serikali ya kaunti watakaostaafu na badala yake alishirikiana na wandani wake kufuja pesa hizo. Wakoli amesema Wangamati anapaswa kufikishwa mbele ya seneti ili kujibu madai hayo.
Mheshimiwa Wangamati alipokuwa serikali hakukuwa anawekea wafanyikazi wa kaunti pesa za kustaafu katika mkoba wa serikali, na tumeelewana na mkaguzi wa vitabu vya serikali, yule aliyekuwa finance minister, yule aliyekuwa director na yule aliyekuwa governor waitwe Senate wajieleze zaidi ya milioni 750 ya pesa za Bungoma zilienda wapi?
Na katika suala la unyakuzi wa ardhi ya umma pamoja na ya watu binafsi kaunti ya Bungoma, Wakoli ametoa onyo kwa watakaopatikana kwamba sheria itachukua mkondo wake. Amesema uchunguzi unaendelea na hivi karibuni mashamba hayo yatarejeshewa wamiliki halali.
Tutatembea pamoja. Finally, kuna mashamba mengi governor, kwa hiyo ripoti ya Mheshimiwa Sifuna, eka zaidi ya 400,000 mashamba ya watu wa Bungoma ya serikali. Hili shamba la stadium limekuwa na shida, shamba la Chepkube limekuwa na shida, kuna mashamba kule Chepyuk yako na shida. Mimi nakuomba governor, peana hiyo report kwa county assembly chini ya majority leader na speaker wako hapa. Mimi kule Senate nimeingoja kama striker kule kwa kona, na serikali inajua.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.